And you are literally now part of the Kenyan community. Okay? Now, niliona hiyo live ya Githaiga venye a lot of tribal vitriol ilikuwa inakuwa peddled na ulikuwa unashangilia sana, unamwaga mafuta, unaongeza moto, una push ili watu watukanwe in the line of tribe. Alafu baadaye ukaenda live sasa unaitengeneza, unaona, una fix the issue. Boscan, I don't know whether you realize what you're doing. Mi naona ni kama pengine hujui ya kwamba una destroy our Kenyan community. Hebu nijibu tafadhali. Why did you do that?
Asante. Okay, please nipatie mic. Asante sana Lady Jacqueline kwa namna ulivyoongea. Naomba nikujibu moja kwa moja. Lady Jacqueline, mpaka Githaiga kwenda kufungua hiyo live, wewe ndio chanzo cha haya mambo yote ambayo yanaendelea hapa kwa mtandao. Huwa tunapigana vita na watu wengi hapa kwa mtandao, lakini hatujawahi kufikia stage ya makabila kwa makabila. Hii mambo ambayo inaendelea sasa hivi, usirushe mawe kwa Githaiga peke yake. Wewe ndio chanzo. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, tuambizane tu ukweli. Githaiga amekuja kwako pale, the way mlivyomkanyaga na mkamkanyaga kuhusu ukabila wake, na wewe pia akakukanyaga kuhusu ukabila wako, ndicho kilichomtia hasira na kwenda kufungua kwake, na wewe ndio kabisa ulimwambia akafungue kwake. Mimi kama lawyer wake, yeye ni client wangu, anaambia Boscan, nimekunywa lakini naomba umoderate live yangu. Ulitaka nifanye kitu gani kama sio kusimamia client wangu? But the reason haya mambo yote wapi yametoka, resource haya mambo yote, hauoni kwamba ni wewe? Wewe ndio chanzo cha haya mambo yote ambayo yanaendelea. Kuzungumzia kwamba mimi naharibu community, ngoja nikujibu kitu kimoja. Naitwa Majirani, popote pale naweza nikaja, hata kwako naweza wakuja, as long as siko upande wa mtu aina yoyote. Ukabila ni safi kwa yule ambaye ni mkabila mwenzake, lakini ukabila ambao haufai ni ule ambao unaleta chuki, unaleta ugawanyiko wa kila aina, kwa sababu upande wa wenzetu wanadai kwamba kesi zao ambazo zinakuja kotini ni kesi ambazo ni za kuwavunja, ni kesi ambazo za kuja kuwabomoa. So wewe kama wewe ambaye ni mwenye koti yako, ulitakiwa ukae chini utafakari, haiwezekani watu zaidi ya 200 wananipiga mawe, ina maana hao wote wana wivu. Ingelikuwa ni sisi mahosti kwa mahosti ambao tunakupiga vita, tungesema labda tunakuonea wivu. Majirani wako hapa always huwa nakupigia makofi. Hata leo nimepiga makofi nikasema, mkiona mtu anafanya vizuri, hata kama ni adui, mumshukuru kwa sababu kesho yenu itafika. Wao ni mashahidi hapa. Sasa ukiona comment section ambao ni hawa majirani wapita njia hawa wanarusha mawe, kaa chini, tafakari, ujue wapi ulipoharibu. Hata mimi kama hivi nilikuwa kwa hiyo live, namaliza kukujibu nikichochea, nikisema moja mbili tatu, lakini nimerudi nyuma kwenda kusikiliza maneno ya Mbaya Mbaya au Panya, sikumbuki jina yake vizuri. Nikagundua amezungumza vitu vingi sana vya kilugha ambavyo vinaleta utatanishi, ugombanishi na vitu vya hali ya juu ambavyo si vizuri. So nikagundua kwamba kuna vita inakuja, na ni vita aina gani? Mbaya tumemfahamu because of Githaiga. Mwisho wa siku Githaiga ni mtu ambaye tumezoeana naye hapa, ni mtu wetu. Mimi hakuna mtu namkubali kwa hii TikTok kama Githaiga. So nikagundua kuna vita itakuja, Githaiga atachukua njia yake, Mbaya atakuja kusema kwamba Githaiga amewageuka Wakikuyu wenzake au Gema wenzake, waanze kumpiga vita. Vita tokea kati ya Githaiga na Mbaya. So hiyo ndio kitu ambacho sikutaka hata kidogo. Nafikiri hapo umenielewa. The reason na chanzo ni wewe Lady Jacqueline.
Aya, nichukue mic.
Chukua mic.
Okay, all right. So Boscan, the issue of cases zenye zinakuwa handled kwa TikTok High Court, sidhani kama naweza discuss na wewe because before the Karangus wafike kwa koti, most cases were revolving around TikTokers. Unaelewa? Na TikTokers wako from all tribes. Okay? Mara ilikuwa Big Daddy, mara ilikuwa Steve Nice, ilikuwa Winnie C, kidogo kidogo ilikuwa Anabenta, kidogo kidogo Enabanta. So all these are TikTokers, all right? And they are all coming from all tribes. So for hiyo statement ilimekiwa ya kwamba koti yetu imekuwa sponsored na serikali ili iangushe Wakikuyu, hiyo hata wewe mtu mwenye uko na akili Boscan, unaona, unaweza angalia uone kama hiyo ni porojo. Okay?
Naomba mic hapo.
No, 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 wacha tu nimalize. Hapana, umeongea sana, umeongea sana.
Kwa sababu
Wacha tu nimalize tafadhali.
okay, sawa.
Okay? So the idea is that the court, the TikTok High Court, is sponsored by Ruto's government. And the idea, what these tribalists are peddling is that it has been sponsored by Ruto's government to destroy Kikuyu nation or Gema nation. Now, that is very creative thinking for somebody to come up with something that detailed. Okay? I expect you as a community leader, okay, to actually analyze that kind of information. Nawe pia ufikirie uone, jamani, juzi ndio tumeona Mkikuyu moja, that is Karangu na bibi yake, alafu tukaona Mkikuyu mwingine, that is Peter K, mwenye amefanya maajabu kwa wanaume wengi, unaelewa? Ni aje sasa suddenly hii koti apparently it is supposed to destroy Wakikuyu. Hizi cases zote venye Big Daddy alikuwa analetwa hapa, Damaris Obiero, au watu hawakuwa Wakikuyu. Saizi ndio sasa tunaona hii koti ni ya kuumiza Wakikuyu. Okay?
Okay.
Wacha nimalize. One of our biggest cases ilikuwa ya nani? Shosho wa Wendo. Okay? Hiyo ilikuwa case kubwa sana. Unaelewa? Na hiyo nini uongo ya kwamba koti ni ya kuumiza Wakikuyu, huyo mbanya mmoja huyo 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 ndiye alikuja na hiyo story, akaanza kuisema, akaanza kuiweka kwa mavideo kidogo kidogo, watu wakaanza kuiamini. I really hope, Boscan, that one day, I know that you are a stubborn guy, hupendi kuambiwa, lakini one day utastop na utafikiria behavior yako kama Boscan. Kuna vitu unafanya hii TikTok zenye sio sawa, unaleta vita kati yetu wa Kenya na hiyo si sawa Boscan.
Naomba mic. Asante.
Mi nakuomba tafadhali, fikiria venye unafanya.
Naomba mic please.
Aya, niko na swali lingine nitakuuliza, ukishanijibu niko na swali lingine.
Naomba mic please. Naomba mic. Ukisema naanzia hapa mwishoni kabla ya kujibu, kuna kitu umekizungumza eti Boscan anapiganisha vita wa Kenya namna gani? By the way, content yangu na watu wengine hapa ni tofauti kabisa. Kumbuka, mimi ni mwaga chai. Sijaona mahali paina popote ambapo nitaleta Mkenya huu na Mkenya huu niwagonganishi. Hapana. Ningelikuwa hivyo nisingefungua hii hapa. Hii platform right now. So naruhusiwa kuongea chochote, naruhusiwa kuongea lolote as long as halimgonganishi Mkenya. Wewe ambaye ni Mkenya, ambaye ni Mjaluo, unapigana vita na Mkikuyu na kuitana ukabila wenyewe kwa wenyewe. Usinihusishe, usinibebeshe msalaba ambao si wa kwangu. Msalaba ni wa kwako, wewe ndio chanzo na Githaiga mnapigana. Wote mnapigania madaraka. Sasa basi, kuna kitu ambacho nataka kukuambia hapa. Umesema, umezungumzia kuhusu mambo ya Ruto. Lady Jacqueline, wewe na koti yako mlikaa chini mkasema kwamba hakuna kumleta Ruto kwa platform na mkakubaliana, lakini kwa namna unavyopenda kujiwekea kila kitu kwako, hauoni maumivu ya watu, unajiona we peke yako. Hatutukanani hapa, tunaambizana ukweli. Unajipenda, hauwapendi wenzako, unajiangalia we peke yako. Yani uliamka ukapaka nini kwa nani, ukajipodoa, ukaingia kwa kioo, ukafungua kamera. Hello Ruto, Ruto, welcome, welcome. Unajua hapa namna gani, ukavunja sheria ya watu wako ambao wamekuamini.
Msema kweli, mpenzi wa Mungu, watu ambao walikuamini, ambao wako chini yako, ambao umesema hawataki Ruto kwa platform, lakini wewe ndio ulikuja asubuhi yake ukatengeneza video ambayo inamkaribisha Ruto kwa platform. Sasa nani msaliti, nani mnafiki hapa ambaye hana msimamo? Unashindwa kufocus na watu wako, mwisho wa siku unawakengeuka, wakija kukupiga vita unasema watu wanakuonea wivu. My dear friend, sikuchukii, sikuchukii, watu wanajua hapa sikuchukii na always huwa na clap makofi because of you. Sikuchukii, lakini nakupa ukweli. Tukitoka hapo, koti ni nzuri, but wewe ndo unavunja heshima na mistakabali ya koti, imani inapotea. Anajitokeza sponsor, anakuja anakuambia 30K ndo hii hapa, wapatie watu ambao wana tap tap the screen. Unachokifanya unachukua 10K unapeleka shuleni, which is sio mbaya, ni vizuri. Hiyo 20K kama kweli ahadi ni deni na ahadi ilitolewa, hiyo pesa iende moja kwa moja kwa Team Tappers. Kwa nini uchukue hiyo pesa bila kuwaomba Team Tappers kwamba kuna shida, uichukue uipelekee mtu mwingine ambaye hiyo pesa ilikuwa haimuhusu, na baadaye kufanya uchunguzi, huyo mtu hiyo pesa amekula, hajasafiri kokote. Hauoni kwamba wewe ndio unajivunjia heshima na uaminifu mbele ya watu ambao wanakufuatilia? Chukua maiki,
So Boscan, umeongea maneno. I think nitaanza na hiyo 20K ya Team Tappers ili nirudi nyuma.
tuanzie kwa Ruto.
Nitaanzia kwa Ruto. Okay. So Boscan, when you arrived this app, I don't know where you came from. No, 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 nitakurudisha nyuma.
You don't have to say about my story.
Wacha tu nirudishe nyuma.
No, nijibu, usizungumzie story yangu. Hapana.
Umezungumzia story yangu Boscan.
Story, no, mimi wewe ndio umekuja kwangu Lady Jacqueline na tunazungumza mambo ambayo yapo.
Yes. Tafadhali nikubalie niongee.
Eti nilivyokuja kwa platform sikupitia kwako.
Na kuomba nikubalie niongee. Tafadhali.
Nijibu maswali yangu.
Boscan, nikubalie niongee. Tafadhali.
Nijibu maswali yangu.
Aya, sasa tena umekuwa uncomfortable na ukweli.
Hapana, ni kwa sababu unataka kuzungumza, tunaambizana ukweli.
Kuna kitu nataka nikuambie kwa sababu hujui jinsi ambavyo sisi kama TikTok
Toka kwenda kotini kwako, siniletee mambo yako hapa. Wewe ni msaliti. Sikutusi, niko kwenye Ramadhani. Sikutusi, lakini shuka, nenda kotini kwako huko. Huko ndo wanapopanga. Kama uliweza kuwasaliti watu wako wakikuambia mambo ya Ruto uache, na ukaanza kumzungumzia kwa sababu ya kuwa greedy, njaa kali, njaa inakusumbua. Mimi ni nani? Mambo ya kusema eti unaanza kusema eti Boscan tangu unavyokuja kwa hii platform huku, hapana. TikTok ni ya Mchina, haina boda. Kabla ya kuingilia mambo mengine, 20K ilikuwa ugawanye kwa watu Team Tappers. Iko wapi leo? Hiyo pesa haiko, inabidi ichangwe. Sasa ikiwa mwenyewe ni msaliti kwa watu ambao unawaongoza, mimi kwa baba lao nitakuwa mimi kipenzi cha watu, nipigie kwanza makofi. Mimi kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, Jenerali Otis, nitakuwa nani ikiwa umewasaliti watu wako? Remember, sija kutusi na kuambia reality. Wewe ndo chanzo cha hii topic ya leo yote ambayo inaendelea. By the way, tulikuwa hata hatuja kuzungumzia mambo ya ukabila ambayo yanazunguka hapa kwenda huku kurudi huku mpaka ya Githaiga anaenda kufungua live. Nani ambaye amemtia chumvi na pilipili? Githaiga kafungua live, watu wakajazana pale. It's because of you, Lady Jacqueline. Tatizo ni wewe. Mi sikutusi na kuambia ukweli ambao hutaki kuambiwa, na najua hautakagi kuambiwa chochote. Chukua mic. Naona umerudishwa.
hautaki, mimi sitaki kuambiwa chochote, lakini wewe nikianza kukuambia unaniangusha Boscan.
No, haunijibu maswali yangu, unataka kuzungumza vitu vingine, unarefusha mambo. Mi politics sio mambo yangu.
Hapana, hapana.
Mimi sio mtu wa politics.
Kuna kitu fupi nilikuwa naenda kusema sana, unaelewa? Na wewe ukanishuku ukadhani naenda kukuattack. Mimi sikuattack.
Hapana, umeshaweza kuniambia eti before unavyokuja kwa hii platform kulikuwa hivi.
I'm not here to attack you.
Hiyo hainihusu.
Boscan, Boscan, there is a way we do things. There's a way we do things.
So sorry.
Tafadhali,
If you do things go, nenda kafanye those. Hapa niko kwangu.
Sina ubana wewe, sikuchukii. Hizo things kafanyie huko. Kama hizo things zilisababisha ukavaa viatu vikatoboka kutoka UK mpaka pale mbele ya kamera, mimi ni nani? Sikukanyagi, wanakuambia tu ukweli. Kama wewe mwenyewe hukujiamini, ukaja umetuvalia rangi rangi changa changa, sketi ndefu kama unaenda kuruka sarakasi, mimi ni nani uniamini au tuaminiane? Hmm? So hizo things unatakiwa ujifanyie wewe kabla ya kuniambia mimi nizifanye. Zifanye kwanza wewe, jirekebishe, kaa sawa, mambo yakae sawa, things yatakuja. Wewe ndo unataka vita na mimi sina vita na wewe. Najaribu kukuelewesha kuhusu mambo kuhusu, hutaki kuzungumzia issue ambayo nimekuambia ya Ruto, hutaki, unairuka. Issue ya kuhusu 20K unairuka, unataka kuniambia eti Boscan ulivyokuja kwa hii platform panda.
Kasongo weye mobali na ngai, Kasongo mwana weo zonga libala eh.
First of all, Lady Jacqueline, uko wrong. I have to call you out kumwambia Boscan kuwa that yeye anagombanisha Wakenya. Vitu hizo Boscan hahusiki na mambo ya ukabila na mambo hii inayoendelea TikTok.
Monster, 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 wacha niongee tafadhali na Boscan, tafadhali, please. Out of respect.
No, lazima tukwambie ukweli.
Out of respect, tafadhali. Siko hapa kwa vita, please.
No, hakuna vita, lazima tu call out.
Kuna vita tunaambizana, lakini unataka kuvuka mipaka.
Monster, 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 wacha niongee tafadhali. Wacha tu niongee, please.
Achukua maiki Lady Jacqueline, ongea.
Okay. Okay, so Boscan, there is a way in which we bring traction, yeah, kwa platforms zetu. Saa zingine tunatumianga, unaelewa? That hiyo ndio kitu nilikuwa najaribu kukuambia, lakini huko unataka kusikia. Okay? Saa zingine tutatumia story, unajua venye tulifanya hata 2023. Tunatumia zile story zenye zina draw attention, unaelewa? Ili sasa you stir up conversation. So ukiona nimepost video, ujue ya kwamba hiyo video it was meant for that particular conversation to happen. Sasa yes, kwa nini umeshtuka?
Yaani mpaka ukafunga na comment unasema ah, Lady Jacqueline ni wewe, Mungu anakuona.
Yes. Boscan. Nafunga comment section, but bado kuna conversation.
Nimekuinulia mikono. Nimekuinulia mikono.
Boscan, TikTok is very competitive. Okay? For you to remain on top, lazima uwe creative. You have to be, Boscan. Unadhani hii nyota ya TikTok ni rahisi? Hii kitu si rahisi. Okay? So hiyo ni content yangu kama Lady J. That is my content.
Ya Ruto.
Okay? Kwa hivyo hiyo content yangu niacheni.
Na kuhusu Ruto ndo unazungumzia.
Watu wangu wananijua, wanajua venye the way I love them and I cherish them. Wanajua, unaelewa? So already tulisha agree kwa koti ya kwamba Ruto hakuji, hakuwa anaenda kuja, unaelewa? He was never going to come on our platform. Alright, but that is content. Content ni content, kila mtu mind tu content yake, roho safi, na tuendelee vivyo hivyo. Aya, number two, umeniuliza maneno ya 20K. Boscan, I am literally the executive ya platform yangu. Kama wewe ni executive wa platform yako, unaona? Unaelewa? So when I make an executive decision as the head of my platform, okay, and then instead of giving 20K to 20 team tappers, nimepatia 20K to one team tapper, unaelewa? I feel justified in that action. Wanielewa, Boscan? Naona kama hiyo action yangu iko sawa.
Really?
Yes, Boscan. Boscan, I'm very sure you saw me on this platform give out unga every single Sunday. Nilikuwanga natumia elfu 50, 50,000. Hao watu wanapeana unga saizi, hawajui unga tumepeana hii TikTok. Nilikuwa napeana 50K unga every Sunday. Now that was sponsored by my cabinet. My cabinet Was made of very, very kind people. Unaelewa? So mimi unga nimepeana Bosskhan. Okay? So nilidecide wacha nisaidie timu pamoja, sio ni ubaya hapo, sio ni hata kidogo.
But okay.
Okay?
Umeongea vizuri.
Sioni, tafadhali, sioni.
Boss, but kwa platform yako ulisema kwamba kuna mtu kwenye kabineti yako ambao ni support.